Mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Yasini ndo nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Kiukweli ni kitu ambacho kilinipa faraja sana. Kilinipa faraja kwa sababu unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo, anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengenezee riziki mtu mwingine. Sababu Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa hata kama haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo ina maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana na nikasema kama alifanya hilo, basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamaliziwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikamuomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua, na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya, tutampongeza sana na tutamalizia finishing imalizike kisasa kabisa. Na hii ndiyo maana ya kupartner na makampuni ambayo wanajali watu. Kwa sababu watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nilifanya hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo wala kulipokea. Lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Kuna mama hizi, ina maana hizo nyumba 100 zinazoenda kuwekwa mazingira mazuri, mazingira rangi, kumalizwa finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, masomo tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tutahakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pakwa rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. Evodia yupo?
Mkaribisha tuongee na pia. Utamkaribisha ongea pia.
Nitamkaribisha zungumze.
Tufuata tu.
Kwa hiyo sisi jambo letu haswa lilikuwa ni hilo, na kuwasisitiza watu waendelee kufuatia mitandao, wafuatilie Wasafi FM, wasikilize Wasafi FM, wasikilize, watazame Wasafi TV na pages za Insignia TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, watu waone nguvu ya rangi. Tabia karibu sana. Shikamoo.
Marahaba.
Za siku.
Salama.
Mimi bwana, kwanza kama tuzungumza kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana mimi kupitia page ya bwana Yasini ya Bongo 5 niliona alikutembelea. Mbona amekutembelea, kiukweli mimi imenipa moyo sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, mimi nishakutana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema acha tushikane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wengi wanakutana disappointment. Mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo, lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua ile. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kiukweli nikafajika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi kupitia na Coral Paint tutamalizia pale kufanya finishing, kumaliza kisasa kabisa. Na nafikiri kadri siku zinazozidi kwenda, sisi tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini nikupongeze sana, na kama unataka kusema chochote labda zungumza nao.
Nasema yani nashukuru sana kwa kweli.
Kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikifikiri kuona ni Diamond, hata nikiwa naendesha bajaji yangu nikiangalia ile bango la picha pale nafarijika sana, kwa sababu ulinitoa mbali sana kama ulivyokuwa umeona.
Nashukuru sana. Kweli.
Nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno. Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia.
Kweli. Kweli.
Kwa kweli kama uliona, niliona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli magumu.
Sana.
Basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niitwe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo ni kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo.
Kweli. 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 Kweli.
Ni wewe ndio umesababisha.
Nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo.
Inshallah. Amen. Kweli. Kweli.
Sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akisamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kiweka vizuri.
Kweli. Kweli. Kweli.
Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana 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 sana, lakini sijajua itatumika njia ipi. Ni kama nilivyosema mwanzo, pia tungependa tupate waandishi watatu kutoka huko, na ningeomba wasiwe Wasafi Media tafadhali. Hii ofa ya wahusu watu wa Wasafi Media, ni ndugu zangu waandishi wengine ambao sijui tutatumia taratibu gani, sio mama atakuzungumza hapa,
Sizungumzi.
anko
Sina kuzungumza.
Mendez labda
Mimi nadhani asante. Mimi nadhani ndugu zangu Coral Paint, nadhani mlipofanya mwaliko na Beka mngeweza kuangalia ni jinsi gani naweza kutumia njia mwafaka ya kuweza kuwapatia nafasi hiyo, kwa sababu nyinyi mmewasiliana nao na wameweza kufika hapa na Diamond alipost kwenye page
Tandale hujasema utaenda mpaka Tandale. Uendelee kusema.
tumefanya hapa ingeka vibaya.
yake, lakini nadhani huu mchakato utaendelea, sio tu kwa waandishi watatu, basi utakuwa na nafasi nyingine kwa waandishi wengine. Kwa hiyo nadhani tungetengeneza ustaarabu kama tunaona kuna mtu ana uhitaji, kwa sababu kuna wengine labda nyumba zao ziko vizuri sasa hivi. Kama kuna kweli mtu ana uhitaji zaidi, nadhani lingetumika hilo swala zaidi kuliko kuichezea tu nafasi yake. Asante.
Tandale nizungumzie? Tandale nizungumzie? Sawa. Labda nidokeze tu. Lakini pia ukiacha nyumba hizo zaidi ya 100 ambazo tutakuwa tunazimalizia finishing zake, nasema pia kwa siku zote mcheza kwao hutunza bwana, hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Ameko Tandale, nitazunguka, nitakuja Madale, nitaenda kaa Mbezi, nitakaa wapi, hata Masaki nitakaa, nitanunua vinyumba Sauzi, nitanunua nyumba Marekani na sehemu zingine, ila Tandale patabaki kuwa nyumbani kwangu na patabaki kuwa ndio mizizi yangu, kwa sababu ndio kumenifanya na kunilea nikawa mimi. Tandale pia muda si mrefu nafikiri timu pia Coral Paints itakuja huko, kwa sababu nataka ule mtaa wote wa Tandale, ule mtaa wangu wote ule, zile nyumba zote zile zipige rangi nizimalizie. Mtaa wote wa Tandale, ile Tandale ile nyumba zote nizipige rangi nizimalizie kisasa, kama miongoni mwa shukrani zangu kwa kunilea, kunikuza. Nimecheza na watoto wenzangu pale, nimekuwa nao, wazazi wao wamekuwa kama wazazi wangu. Nikamwambia Coral Paints, licha ya nyumba nyingi ambazo tutaenda kuzipa, kuzimalizia, kuzifanyia finish na kuonyesha nguvu ya rangi, lakini pia nikaomba kwa upendeleo nguvu ya rangi pia ikafanyika ule mtaa wote wa Tandale pale, kama shukrani yangu ya kunilea kufika hapa na mpaka kukutana na watu kama Coral Paints. Asante sana. Kama kuna maswali nakaribisha.